عليك ثار الله، نحن مبرة.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A'udhu billahi samiul alim minash shaitani laini rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Khaliqul khalaiq ajma'in. Thumma salatu wassalam ala ashrafi khalqihi ajma'in alladhi summiya fi as-sama'i bi Ahmadin wa fil ardiyina bi Abil Qasim Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin alladhina adhhaba Allahu anhum ar-rijsa wa tahharahum tathira. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wa la'natullahi ad-daim ala a'daihim ajma'in ila qiyam yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma waftah qalbi bil ilmi wal ma'rifa. Qala Allahu ta'ala bismillahir rahmanir rahim. Wa yut'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Fatimatu bad'atun minni, man ahabbaha faqad ahabbani, wa man ahabbani faqad ahabbahu Allah, wa man ahabbahu Allah adkhalahu aljanna, wa man adhaha faqad adhani, wa man adhani faqad adha Allah, wa man adha Allah adkhalahu an-nar. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasuluhu an-nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minash shahidina wash-shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, katika mwezi huu wa Jamadul Akhir au Jamadul Thani tunaendelea kuzungumza na kuzungumzia suala zima la utukufu wa mwanamke na thamani ya mwanamke kupitia kuwaiga wanawake hao ambao historia zao zimejaa ndani ya mwezi huu wa Aljamadul Akhir. Tunamzungumzia Fatimatu Zahra alayha salam, pia tutamzungumzia Ummul Banin katika siku ya wafati wake, lakini tutazungumza pia mazazi ya mama yetu mtukufu Fatimatu Zahra alayha salam ambayo yametokea katika mwezi huu wa Jamadu al-Akhir. Katika masiku yote haya ni bora kujikumbusha na kukumbushana kuhusiana na ujio wa wanawake hawa watukufu, wanawake ambao ulimwengu mzima ulipaswa kuwaangalia, ulipaswa kuiga, ulipaswa kujifunza kutokana na maisha mazuri ambayo wameishi na matendo mazuri ambayo wameyafanya. Hivyo maisha yetu tunapaswa kuyatizama kupitia hawa wakina mama. Lakini pia tunaishi katika zama ambazo utu wa mwanamke umeshuka na umeporomoka, bali utu wa mwanamke hauna thamani tena, thamani ambayo Uislamu ulikuwa umewapatia wanawake, utu na thamani ambayo Uislamu ulikuwa umetoa mwongozo kwamba thamani ya mwanamke kwa mujibu wa taratibu za kimwenyezi Mungu, kwa mujibu wa kitabu chake Mwenyezi Mungu ambacho ndiyo desturi ya maisha ya mwanadamu, Lakini utu ule umetolewa na mwanamke amevuliwa thamani ile, amevuliwa utu ule na kuvishwa utu ambao ni kutokuwa na heshima wala thamani. Ndugu zangu, tukiangaza katika maisha ya Bibi Fatima alayha salam, kwanza alizaliwa katika kipindi ambacho mwanamke katika ulimwengu huu hakuwa na thamani. Mwanamke katika ulimwengu huu hakuwa na utu, hakuwa mtu mwenye kutambulika, hakuwa mtu ambaye na yeye anastahili heshima katika jamii. Katika kipindi kile Waarabu walikuwa wakimtumia mwanamke katika baadhi ya mambo, katika mambo ya kifamilia na starehe peke yake, lakini maendeleo kijamii, maendeleo kidini, maendeleo katika tamaduni, mwanamke alikuwa hana nafasi hiyo. Lakini historia inatuambia kwamba Mwarabu zama zile alipokuwa akiruzukiwa mtoto wa kike, alikuwa akiona aibu katika jamii, alikuwa akijitenga na watu, akijificha kwa sababu amepewa kitu cha aibu. Hii ni kwa namna gani mwanamke hakuwa na thamani katika kipindi kile. Hii ni kwa namna gani mwanamke hakuwa na heshima kipindi kile. Mwanamke hakuwa na haki hata ya kuishi, hakuwa na haki hata ya kutoka mbele za watu na kuwa yeye ni mtu mwenye heshima zake. Lakini alipokuja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yote hayo yalibadilika. Alimlea Fatima katika malezi ya mapenzi, malezi ya upendo, malezi yanayostahimili, yanayostahiki heshima na utu. Aliwaonyesha watu ya kwamba mwanamke na yeye ana thamani yake na ana umuhimu wake katika jamii, ana nafasi yake na ana mchango wake katika maisha ya kibinadamu. Iwe ni maisha ya kiuchumi, mwanamke ana nafasi yake. Iwe ni maisha ya kidini, mwanamke pia ana nafasi yake na ana mchango wake. Iwe ni maisha ya kifamilia na kijamii, mwanamke ana nafasi yake na ana mchango wake. Hivyo malezi ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimlea Fatima ikawa ni sababu ya mageuzi makubwa yaliyo katika fikra za Waarabu na katika ulimwengu kiujumla, ya kwamba mwanamke anatoka katika hali ya kuwa mtu duni kuja kuwa mtu mwenye thamani. Yote hayo yamepatikana kutokana na baraka ya ujio wa Fatima Zahra alayha salam. Na katika mazazi yake yale matukufu, kwa mujibu wa hadithi ndefu ambazo zinapatikana katika vitabu vyetu ambavyo sisi tunavitegemea kama marejeo, ukitizama katika Biharul Anwar, riwaya ambayo inanukuliwa na Zurara pale ambapo alimuuliza Al-Imamu Sadiq alayhi salam ya kwamba ilikuwaje mazazi ya Fatima, yalikuwaje mazazi ya Fatima yalikuwaje? Zurara anamuuliza swali hilo Al-Imamu Sadiq ili tupate somo na funzo kuhusiana na mazazi yale matukufu. Hadithi ni ndefu, lakini Al-Imamu Sadiq anamjibu ya kwamba Zurara anasema qultu li Abi Abdullah Sadiq alayhi salam kaifa kana wiladati Fatima alayha salam. Zurara anamuuliza Al-Imamu Sadiq alayhi salam ya kwamba mazazi ya Fatima yalikuwaje. Na ni kwa nini Zurara anamuuliza Al-Imamu Sadiq swali hili? Ni kwa sababu anajua na alipewa historia ya namna ambavyo Waarabu walivyokuwa wanaishi vibaya na wanawake katika zama zile. Sasa kwa kuzaliwa Fatima ndipo kulikuwa mageuzi, ndipo kulipokuwa ndiyo mwanzo wa mwanamke kupewa heshima na thamani yake. Sasa Zurara anamuuliza swali hili Alimamu Sadiq ili ajue mazazi yake yalikuwaje, watu wa zama zile walikuwaje, maingiliano ya watu yalikuwaje, watu walichukulia vipi kuzaliwa kwake Fatima na malezi yake yalikuwaje. Hivyo ndio maana Zurara ibn A'yun anamuuliza Alimamu Sadiq alayhi salam swali hili. Alimamu Sadiq alayhi salam anamjibu, anamwambia naam. Anaanza kwa kumpa historia ya kuzaliwa kwake Fatima na kumwambia kwamba naam, inna Khadijata alayha salam lamma tazawwaja biha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam hajaratha niswatu Makka fakunna la yadkhulna alayha wala yusallimna alayha wala yatrukna imra'atan tadkhul alayha fastawhashat Khadija lidhalika, ya kwamba Khadija alipoolewa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alipoolewa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wanawake katika mji wa Makka walimtenga Khadija, walimwacha Khadija, walimwacha peke yake. Hakuna mtu aliyekuwa akienda kumtembelea Khadija na kumfariji na kuwa naye karibu, hali ambayo ilimpelekea Khadija aisi upweke, aisi unyonge. Riwaya inaendelea kwa kusema wakana jaz'uha wa ghammuha hadharan alayhi, kwamba kile kitendo cha huzuni alizokuwa nazo na upweke aliokuwa nao ni kitendo ambacho ni kibaya kwa upande wake. Falamma hamalat bi Fatima kanat Fatimatu alayha salam tuhadithuha min batniha wa tusabbiruha, na kwamba Khadija alayha salam alipopata ujauzito wa Fatima, kilichokuwa kiliwazo chake ni Fatima. Fatima katika tumbo la mama yake, yeye ndiye alikuwa akimliwaza mama yake, yeye ndiyo alikuwa akimwambia maneno ya subra mama yake, yeye ndiyo alikuwa akizungumza na mama yake kumtoa katika hali ile ya upweke, kumleta katika hali ya kuwa na furaha na amani kama ambavyo anavyopaswa kuwa mwanamke. Kwa nini yote hayo? Ni kwa sababu mama yetu Khadija, mama ambaye kihistoria alikuwa ni mama mwenye uchumi mkubwa, bali alikuwa ni tajiri nambari moja katika baina watu wote katika mji ule wa Maka. Aliwashinda wanaume wengi kutokana na utaratibu wake mzuri aliokuwa nao katika kuendeleza na kukuza uchumi wake na biashara zake. Hivyo kwa mujibu wa riwaya tunaambiwa kwamba Khadija alikuwa na uchumi mkubwa kuliko watu wengi katika mji ule wa Maka. Lakini kitendo cha Khadija kuolewa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuolewa na mtu ambaye anatoka katika familia duni na familia maskini, na anatokana na yeye alikuwa ni yatima ambaye alifiliwa na baba yake hali ya kuwa hajazaliwa. Watu wale waliona kitendo kile ni aibu. Hivyo wanawake pia waliona kwamba zile sifa alizokuwa nazo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mbali na utu wake, lakini kutokuwa ametoka katika familia ya kitajiri, ametoka katika familia yenye jina, na kwamba yeye alifiliwa na mama yake akiwa ni mdogo, bali alikuwa ni yatima tangu kuzaliwa kwake. Hiyo ilikuwa kama vile ni dosari katika maisha ya mtume wetu Mtume Muhammad. Kitendo cha Khadija kukubali kuolewa Na Mtume Muhammad ilikuwa ni kama vile wanaona kwamba wameshuka thamani, ndipo wakaona namna pekee ya kuweza kuamiliana na aibu hii ni kumtenga mama yule ambaye ni Khadija binta Khuwailid. Lakini baada ya kuolewa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na akafika mpaka akapata ujauzito, ule ujauzito wa yule mwanamke ambaye yuko katika tumbo lake ndiye aliyekuwa akimliwaza mama yake, ndiye aliyekuwa akimwambia maneno ya subira mama yake. Katika hali kama hiyo, Khadija ilikuwa kwake ni kitu kigeni. Riwaya inatuambia wa kanat taktumu dhalika min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ya kwamba Khadija alikuwa akificha hili jambo, alikuwa hamuelezi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ya kwamba katika tumbo lake kuna mtoto anamzungumzisha, kuna mtoto anamliwaza na kumpa maneno kwa ajili ya kuwa na subira katika ile hali ya yeye kutengwa na kuachwa na wanawake wenzake katika ule mji wa Makka. Fadakhala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi sallam yawman fasami'a Khadija tuhaddithu Fatima faqala laha ya Khadija man tuhaddithin? Qalat aljaninu alladhi fi batni yuhaddithuni wa yu'nisuni. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam aliingia kwa Khadija, akamkuta Khadija anazungumza. Mtume Muhammad akamuuliza Khadija, unazungumza na nani? Khadija anamjibu ya kwamba nazungumza na hiki kichanga ambacho kipo tumboni mwangu, ananizungumzisha na ananiliwaza. Faqal, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anamjibu anasema, hadha Jibrail yukhbirni annaha untha, huyu hapa Jibrail ananipa habari ya kwamba huyo unayezungumza naye ni wa kike. Annaha untha wa annaha an-naslatu at-tahira al-maimuna, na ya kwamba yeye ni katika kizazi kitoharifu kizuri. Wa anna Allah tabaraka wa taala sayaj'alu nasali minha wa sayaj'alu min nasaliha a'imma wa yaj'aluhum khulafa'ahu fi ardihi ba'da inqida'i wahyi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam anawaambia maneno haya yanatoka kwa Jibrail ya kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu atajalia kizazi changu kupitia yeye, na kupitia yeye ndipo kitatoka kizazi cha maimamu, na hao maimamu Mwenyezi Mungu atawajalia kwamba waje kuwa viongozi katika ardhi hii baada ya kukatika kwa wahi. Kisha riwaya inaendelea kwa kusema falam tazal Khadijatu alayha salam ala dhalika ila an hadarat wiladatuha fawajjahat ila nisa'i Quraish wa bani Hashim an ta'alina litalina minni ma tali an-nisa'u min an-nisa'i faarsalna ilayha an anta asaytina wa lam tuqbili qawlana watazawwajti Muhammadan yatima Abi Talib faqiran la mala lahu falasna naji'u wala nali min amriki shay'a. Ikawa Khadija, mwendelezo wa riwaya unatuambia kwamba Khadija akaendelea katika hali ile akiwa akizungumzishwa na yule mtoto aliyoko katika tumbo lake na akifarijiwa na yule mtoto ambaye yuko katika tumbo lake Mpaka ilipokaribia kipindi cha yeye kujifungua, akatoka akawafuata wanawake wa Kikureish katika mji wa Maka, na akiwaomba wamjie ili wamsaidie vile ambavyo mwanamke anapaswa kusaidiwa katika hali kama ile. Lakini majawabu yao yalikuwa ni kwamba wewe umetuasi sisi kwa kuolewa kwako na Muhammad ambaye ni yatima ambaye amelelewa katika nyumba ya Abi Talib alayhi salam. Sisi katika jambo lako hatuwezi kukusaidia lolote. Riwaya inaendelea kusema faghtammat Khadijatu alayha salam lidhalika fabaina hiya kadhalika idh dakhala alayha arba'u niswatin sumrin tiwal kaannahunna min nisa'i bani Hashim fafazi'at minhunna. Alipokuwa katika hali ile, kwanza alijawa na huzuni, aliingiwa na huzuni, lakini akiwa katika hali ile wakaingia wanawake wanne wenye muonekano mzuri wakiwa na umbile la urefu na muonekano wao ni kama vile wanawake wa Kibani Hashim. Fafazaat minhunna, Khadija alipowaona alipata mfadhaiko. Lamma ra'atuhunna qalat ihdahunna la tahzani ya Khadija, walipomuona katika hali ile, mmoja wao akamwambia usihuzunike ewe Khadija, fa inna rusula rabbiki ilayki wa nahnu akhawatuki wa ana Saratu wa hadhihi Asiyatu bint Muzahim wa hiya rafiqatuki fil janna wa hadhihi Maryam bint Imran wa hadhihi Kulthum ukhtu Musa ibn Imran ba'athana Allahu ilayki linali minki ma tali an-nisa'u minan nisa'i. Wale wanawake walipoingia katika nyumba ile ya Khadija wakamwambia usihuzunike ewe Khadija, hakika sisi ni ndugu zako, ni dada zako. Mimi ninaitwa Sara. Kama tunavyofahamu ya kwamba Sara alikuwa ni mmoja kati ya wake wa Nabiullah Ibrahim alayhi salam. Na wa pili akamtambulisha akasema hadhihi Asia, na huyu ni Asia ambaye alikuwa ni mwanamke wa Firaun. Na akamweleza huyu watatu anaitwa Maryam binta Imran. Huyu watatu ni Maryam ambaye ni mama yake Nabiullah Isa alayhi salam. Lakini huyu wanne ni Kulthum ambaye alikuwa ni dada yake Nabiullah Musa alayhi salam. Fajalasat wahidatun an yaminiha wa ukhra an yasariha, mmoja akaenda akakaa upande wake wa kulia, upande wa Khadija katika hali ile ya kutaka kujifungua, na mwingine akakaa upande wa kushoto. Wathalithatu baina yadayha warabi'atu min khalfiha, na mwingine alikaa pembeni yake na wanne akakaa nyuma yake. Fawada'at Fatimatu alayha salam tahiratun mutahhara falamma saqatat ila al-ardi ashraqat minha an-nur hatta dakhala buyutati Makkah. Alipojifungua Fatima, nuru ya kuzaliwa kwake alipokuwa mtoharifu msafi, nuru ile ilienea katika nyumba za watu wote katika mji wa Maka. Hakukuwa na nyumba isipokuwa nuru ile iliingia katika nyumba ile, nuru ya Fatima iliingia katika nyumba ile. Kisha riwaya inatuambia Hatta dakhala buyutati Makka walam yabqa fi sharqi al-ardi wala gharbiha mawdi'un illa ashraqa fihi dhalika an-nur wa dakhala ashrun min al-hur al-'ain kullu wahidatin minhunna ma'aha tastun min al-janna wa ibriqun min al-janna wa fi ibriqu ma'in min al-kawthar fatanawalatha al-mar'a allati kanat bayna yadayha faghasalatha bima'i al-kawthar wa akhrajat khirfatayn baydawayn ashaddu bayadan min al-labani wa atyaba rihan min al-miski wal-anbar falafatha biwahidatin wa qana'atha bithalitha ila akhir riwaya. Kwa kukatisha riwaya ni kwamba alipozaliwa Fatima msafi mtoharifu, nuru yake ilienea katika kila pande za mashariki na magharibi, isipokuwa nyumba zao zilikuwa zimeenea nuru ya Fatima. Na kisha waliingia huru la aini 10 ambao mmoja alikuwa ameshika kitambaa na mwingine ameshika bakuli ambayo inabirika yenye maji, na maji yale yanatoka katika mto wa Kauthar, mto ambao unapatikana katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kupitia maji yale ndiyo maji ambayo alisafishwa nayo Fatima Zahra pamoja na mama yake baada ya kuzaliwa. Ndugu zangu, kwa nini tumezungumza maneno haya? Kwa nini tumeisoma riwaya hii? Ni kuwaonyesha ni namna gani Fatima alayha salam binafsi alikuwa ni mtu ambaye amezaliwa akipokelewa na wakina mama watukufu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatuma kwa ajili ya kumsaidia Khadija kuzaliwa kwake. Hii inaonyesha ni namna gani Fatima Zahra alayha salam alikuwa ni mama mtukufu ambaye kuzaliwa kwake kumesimamiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakutaka mtu yoyote ambaye hana nafasi kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu awepo katika kuzaliwa kwa Fatima Zahra alayha salam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafi khalqihi ajma'in Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad. Baada ya kuona mazazi yale matukufu na namna ile aliyozaliwa nayo Fatima Zahra alayha salam, sasa tuangalie ni namna gani alivyokuwa akiishi. Kuna aya katika suratu Al-Insan ambapo tunaambiwa katika aya ile ya 8 mpaka ya 11, sababu ya kushuka aya ile ni kwamba siku moja Al-Hasan wal Hussein ambao ni vijana wawili wa Fatima Zahra alayha salam waliumwa, na baada ya juhudi kubwa kufanyika katika kuwatibu, lakini hali bado haikuwa nzuri. Akaja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam siku moja, na wakati wa kuwajulia hali akawapa fikra, akawapa namna ambayo itaweza kuondoa katika ile hali. Akawaambia, lau mngeweka nadhiri ya kufunga siku tatu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapowaponyesha watoto hawa, basi nyinyi mfunge ndani ya siku tatu. Na tunaambiwa Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam hakuwa na pesa yoyote ya kuweza kuitoa kwa ajili ya futari. Akaenda akakopa kwa Myahudi mmoja ambaye alikuwa ni maarufu kama Al-Khaibari. Alienda kukopa pesa kisha akanunua ngano, na ngano ile Fatima Zahra alayha salam aliitumia kwa ajili ya kutengenezea unga wa kutengenezea chakula cha futari yao, baada ya kuwa siku nzima watakuwa wameshinda katika hali ya somo. Siku ya kwanza walipofunga walijiwa na masikini, na masikini yule alikuja katika nyumba ile kuomba msaada wa chakula, na wakatoa chakula chao chote kwa ajili ya masikini yule, ili huyo maskini atokane na ile hali ya njaa aliyokuwa nayo na udhaifu aliyokuwa nao na tabu alizozipitia. Na siku ya pili wakajiwa na yatima, baada ya kwamba wakati wa futari umefika, wakajiwa na yatima, na yatima huyo alikuwa na hali mbaya na hali duni. Wakatoa chakula chao kwa ajili ya kumpa yule yatima, ili yatima yule aje kuwa na hali nzuri, aondokane na wakati mbaya na hali mbaya aliyokuwa nayo. Na siku ya tatu walipokuwa katika hali ya saum, walijiwa na mtu ambaye alikuwa ni mateka, ameachiwa huru, hana namna yoyote ya kufanya ili afike kwao, hana namna yoyote ya kufanya ili afike katika familia yake, na ana njaa na ni dhaifu. Wakatoa chakula chao na kumpa yule mateka ambaye alikuwa amewajia kuwaomba msaada. Hii tunaona namna gani Fatima Zahra alayha salam binafsi yake hakuwa anajitizama yeye kama yeye, wala kutizama mangapi anayakosa. Alikuwa akijinyima kwa ajili ya wengine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya tukio kama hilo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya hizi kuwaambia watu, kuwaambia ulimwengu, bali historia hii inapaswa kuzungumzwa tangu kipindi kile mpaka siku ya mwisho ya uwepo wa ulimwengu huu, ya kwamba kuna tukio la namna hii lilitokea, tukio ambalo limetokea katika nyumba ya Fatima ya kufunga siku tatu na kutoa chakula chao na kuwapa wale wahitaji, na hawakutizama nafsi zao, bali walitizama nafsi za wale wahitaji. Lakini pia katika maisha mazuri ya Fatima Zahra alayha salam, alikuwa ni maarufu kwa wingi wa ibada. Alikuwa ni maarufu kwa wingi wa ibada. Hivyo ndugu zangu, tunapaswa kuwa na maisha ya kiibada kama alivyokuwa nayo Fatima Zahra alayha salam. Na ndio maana yeyote ambaye atafanikiwa kati yetu kwenda kufanya ziara katika nyumba ya Fatima, utaona kuna mahala maalum panaitwa Mihrabu Fatima, mahala maalum ambapo ni sehemu aliyokuwa akiitumia Fatima Zahra alayha salam kwa ajili ya kutekeleza ibada zake. Yani hiyo sehemu ilikuwa ni maalum kwa Fatima peke yake. Kitu ambacho tunapaswa kuiga katika majumba yetu, tuwe na maeneo maalum ya kufanyia ibada. Tusijaze furniture peke yake, tusijaze vitu vizuri vya thamani, lakini tukaacha kuweka nafasi maalum kwa ajili ya kufanyia ibada zetu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.